Kila nguvu na kila kazi ya mizimu naziondoa leo, hawatakutumikisha tena. Na nguvu eh? Una nguvu, una nguvu, una uwezo wa kupambana nao. Unaweza kupambana. Haya, mwachie, mwachie, nifuate mimi. Tuna nguvu ya kupambana, ndio kupambana. Ina nguvu ya kutosha, mwilini alole nayo. Nataka tupambane. Unataka kupambana? Unataka kupambana? Unamteka nyara mtoto huyu, unakufanyaje? Ha? Na unataka kufanyaje? Unataka kufanyaje? Sasa nakupa amri moja. Mrudishe kutoka ulikomweka. Namtaka zaidi hapa. Namtaka zaidi hapa. Mlete. Leta! Nasema mlete. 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 Namchomoa mkononi mwako. Namtoa pangoni. Namtoa shimoni. Namtoa shambani. Na uchawi wako wote ninauharibu mara moja. Na kuapisha. Njoo! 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 Kuanzia leo hautakuwa kifungoni. Na kuvuta na kuleta na kuingiza. Acha saizi yangu. Yuko na saizi yangu huyu. Yaani huyu ananifanyaje yani? Naweza kumwambia simame bila kushikilia. Simama! Haya, simama tuongee. Unamleta umlete. Unamleta umlete. Unamleta umlete. Unamleta umlete. Na kulazimisha huyu usalende umlete mara moja. Na hesabu mara tatu umeshamleta. Moja, mbili, tatu. Aingie ndani ya mwili wake na awe yeye kwa jina la Yesu. Amka. Simama. Njoo. Unaitwa nani?
Salome.
Unaitwa?
Salome.
Unaitwa nani?
Salome.
Salome. Geukie kwa Salome. Unaitwa nani?
Salome.
Salome. Ulikuwa wapi Salome?
Sipajui.
Upajui. Panafananaje?
Giza.
Giza. Ni kwenye chumba au kwenye shimo?
Shimo.
Kwenye shimo. Ulikuwa kwenye shimo sasa hivi?
Ndiyo.
Na shimo hili mlikuwa na, kuna wengine humo ndani?
Wapo.
Wapo wengine? Mko kama wangapi?
Wengi.
Wengi. Aliwapeleka unamjua? Hamjui. Umekaa kwenye shimo kwa muda gani? Haujui. Ndani ya shimo kuna giza. Mlikuwa mnafanya kazi gani?
Nalima.
Ulikuwa?
Nalima.
Sema kwa sauti kubwa. Ulikuwa unafanya nini?
Nalima.
Ulikuwa unalima. Unalima wewe huyu?
Eh.
Unalima usiku mchana?
Usiku.
Usiku. Unalima na wenzako
Eh.
kwenye mashamba ya nini?
Sipajui. Nafanya nini sipajui, siku napanda.
Nyie mnalima tu. Hasa usiku mnaonaje?
Nini?
Eh?
Tunalima.
Sasa usiku si ni giza? Mkikata mashamba, mkipata mazao,
Mkulima nalima, si tunalima, mkulima mwingine anapanda.
unalima mwingine anapanda.
Eh.
Kwa hiyo sio kupalilia, ni kulima.
Eh.
Na mnalima usiku tu.
Eh.
Mko Kama wangapi?
Wengi hawahesabiki.
Wengi hawahesabiki. Wengi kama hawa. Angalia hawa. Ni kama hawa.
Ndiyo.
Kwenye shamba la nani?
Hatujui.
Eh?
Hatujui.
Shamba hilo moja ama shamba mbalimbali?
Mashamba mbalimbali.
Kwa mnalima mashamba kwa siku mnalima kama eka ngapi?
Sijajua.
Haujajua. Ila mnalima.
Ndiyo.
Na ni usiku tu. Toka kulima mnarudi shimoni tena.
Ndiyo.
Kwa mchana mnakuwa mnafanya nini?
Hatujui mchana, usiku giza.
Hamjui mchana wala usiku. Ni giza muda wote.
Ndiyo.
Sasa kule mlikuwa mnakula nini?
Hatujui hasa tunakula nini.
Mlikuwa mnakula nini?
Sijajua, sijajua sielewi.
Mlikuwa na?
Hata vyakula sisi hatuvijui.
Letea vyakula mvijui. Vinafanana kama nini?
Nyama.
Kama nyama. Nyama kabisa.
Ndiyo.
Mnakula nyama na nini?
Basi.
Nyama basi peke yake. Nyama za ng'ombe, za mbuzi, za ng'ombe.
Hatujui.
Au za watu.
Sijajua.
Hujaona hata kidole kweli? Kwa manyama yanakuwa mengi.
Ndiyo.
Na wewe unakula.
Ndiyo.
Tamu au mbaya?
Mbaya.
Mbaya. Ila mnakula. Nyama zazo zimeshapikwa au mbichi?
Mbichi.
Mbichi. Mnakula hivyo hivyo.
Ndiyo.
Mnakula mbichi.
Ndiyo.
Na mnakuwa wengi.
Ndiyo.
Makubwa. Wao walikuwa shimoni kwa hiyo. Sasa ukiwa kule shimoni, huku si ulikuwepo kabisa?
Ndiyo.
Sasa usuki.
Hawezi kurudi.
Hawezi kurudi.
Ndiyo.
Wewe mbona umerudi?
Sijajua.
Hujajua. Lakini unaona sasa kuna mwingine kama yuko pale nyumbani.
Ndiyo.
Na wewe upo kule.
Ndiyo.
Anafanana wewe kabisa.
Ndiyo.
Usilie sasa. Unaona kitu hicho? Kwa unakuwa na mtu nyumbani kumbe sio yeye. Yeye anafanana kabisa kama wewe huyo huyo. Utamwambia afanye wema kweli? Nani anamfahamu huyu? Hebu anamfahamu aje? Tujue huyu aliyebaki mwingine alikuwa anatenda matendo mema au mabaya. Kwa sababu ukibaki na mtu ambaye sio mtu, tegemea vituko. Na mara nyingi kwa kibinadamu unamlaumu haeleweki, ana tabia mbaya, kumbe walishamchomoa zamani, anapiga mashamba kule. Wewe unamfahamu
Namfahamu.
nani yako?
Mwanangu.
Ni mwanao.
Ndio.
Anapiga.
Ndio.
Asi unamwambia usipige.
Ukimwambia hivyo asikia, anaacha kwa muda, kwa muda anarudia tena.
Anaacha, anaanza kulia.
Anarudia tena baadaye.
Kwa hiyo unamwambia mtu usipige, anapiga kama anaua. Unafikiria kumbe hapo mnamsukule hapo. Tukio lingine,
Pengine shule haendi.
shule haendi.
Ndio.
Alikuwa anasoma wapi?
Mamlaka.
Mamlaka Kibaha. Ukimwambia shule anasemaje?
Yaani kuna muda yeye mwenyewe ndo anapenda shule. Ila akitaka aende shule asubuhi anakopa tena anageuka. Kuna muda akikaa mama nataka niende shule, kuna muda anasemaje, mimi shule siendi.
Sio unamchapa?
Hata kama ukimchapa isaidii kitu, kuna baki nani? Unabaki tu kuomba kama hivyo basi.
Anakataa shule kabisa.
Na kwa sababu nilimpeleka mpaka shule, anadai kwamba shule ndo apafahamu. Na mtu mimi najua mwanangu anaenda shule.
Anasema hebu ni hapo, anasema shule
Apafahamu.
Anasema shule hapafahamu. Yuko darasa la ngapi kwani?
La sita.
Anasema shule hapafahamu hapa juu. Mpaka umpeleke mwenyewe.
Nilimpeleka yeye mpaka shule.
Lakini kwa toka nilipompeleka pale shule, kumuonyesha kwamba shule hii hapa, ni shule ilipofunguliwa ndio akasema shule hapafahamu. Nikampeleka, nikamwambia shule hapa, lakini toka shule ifunguliwe hajaenda shule.
Mwanangu hataki shule huyu, shuleni hapafahamu. Unaishi na kiumbe kingine ambacho shule hakifahamu. Wadogo zako sio wadogo zake wale, ni adui zake. Wako wangapi wa namna hii wanaotumikishwa? Kama Ufufuo na Uzima tumeamua kutenda wema, tuwarudishe kama hawa. Hakuna sehemu nyingine yoyote wanaweza kumsaidia huyu. Wanasema ana mapepo, ana shida gani huyu? Watafanya ufanyavyo. Dawa pekee ni kusema njoo, na ukisema njoo wanamwachia. Nini kimetokea? Wamekuachiaje kule? Imekuwaje wakuachia?
Kamba zilifunguka.
Wanasema nini?
Kamba
Wanakuwa kufunga kamba, alafu ghafla kamba zimefunguka, alafu ikaweje?
zilifunguka. Najua nipo huku, najua nipo huku.
Najiona uko huko tayari. Hebu sema kamba funguka. Anakuwa amefungwa na kamba. Kwa maombi yetu ya hapa kamba zinakatika. Ninaamuru kuanzia kwa jina Yesu, kila aliyefungwa kamba kwenye ulimwengu wa roho, na akiza kamba funguka, na huyo ndugu yako aje, na mwita njoo. Hebu sema njoo. Kupitia njoo Lazaro alifufuka. Maombi yetu wapiga hapa yanaenda mpaka mashimoni, yanaenda mpaka mbali. Hatutumii chumvi wala kitambaa, ni kupitia jina lipitalo majina yote. Jina la Yesu likitajwa, mpaka kamba zinafunguka, wachawi wanaachia, aliyechukua msukule anarejea. Hebu sema njoo. Kwa kamba zikafunguka. Uko umefunga kamba wapi na wapi? Mikononi. Uweze kutoroka hivi. Uko tamani kurudi nyumbani miaka mingi, sio? Lakini huwezi. Wanasema huku kuna mwingine alikuwa anaenda shule. Alikuwa nani huyo? Humjui. Ila mwingine. Ila wewe unalima shamba. Mama alikuwa anaenda shule.
Yule mwingine nilipompeleka shule anakwenda.
Anaenda shule ni nani? Wakati huyu mwingine yuko shambani huyu. Kwa akiwa darasani hapa anasoma kweli hapo. Unalipia karo sio mwenyewe. Anatandika walimu sio mwenyewe. Anachana daftari sio mwenyewe. Anasoma na ambulia zero sio mwenyewe. Ndio wanafanya mambo ya hovyo shuleni, mbona shangaa? Utatandika mpaka utaua. Mlete Ufufuo na Uzima. Tukimuita njoo anarudi, anarudi shule vizuri. Shuleni alikuwa anafanya vizuri kabla.
Kabla alikuwepo anafanya vizuri, ila baadaye nikaona amebadilika. Ila sasa hivi anapenda sana shule, lakini ile pale kwa maana shule hapendi.
Sasa ndio unashangaa mwanao alikuwa wa kwanza, ghafla wa mwisho. Mwanangu siku hizi nafikiri ana mchezo. Sio mchezo, hayupo hapo, shang'olewa. Uchawi siku hizi umekuwa advanced mno. Hawaui mtu anamchukua mzima mzima, wanamtoa mtu kopi. Wanaondoka na original na achua kopi pale. Yupo kama mke hivi, ni kama mke. Mama, lakini angalia kwa tabia. Angalia matendo, mtawatambua kwa matunda. Ukimuona mtoto haeleweki, mke wako haeleweki, baba yako haeleweki, mlete Ufufuo na Uzima. Huyo sio kusema toka, huyo ni kusema njoo. Ni kusema njoo. Watu wanapata mazao kumbe kupitia misukule.
Mlikuwa mnapanda nini?
Sisi wakulima tu.
Alafu anapanda nini?
Sijui
Nyie wazee wakulima tu kama trekta. Sasa mwanao umezaa, alafu mwingine anamuilisha shambani. Wachawi ni wabaya sana. Mungu anasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Njia pekee ya mchawi ni kumuua tu. Usimuue kimwili, muue kiroho. Ni kwa jina la Yesu nafyeka, anakufa, ushahidi hamna, lakini umeua kweli. Hapo umefikaje? Nini kimetokea? Umefikaje hapo? Hujui. Hapo uko hapo. Umejuaje kama ni kanisani? Wanaonekana.